Kuboresha usikivu na hasa katika maeneo haya ya mpakani. Na nimependa kuja Namanga baada ya kusikia kwamba sasa hii ni redio ya kwanza, yani TBC FM ni redio ya kwanza ambayo inasikika kilomita 45 pande zote za Kenya na Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kufurahia kwa sababu sasa Watanzania wanaoishi upande wa Tanzania na hata ng'ambo ya Kenya wanapata taarifa sahihi za nchi yao. Na kabla ya kuanza kwa kituo hiki, Watanzania wengi upande huu wa Namanga walikuwa wanasikiliza redio za Kenya. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema na tunaamini kabisa kwamba mtambo utakapokamilika kabisa na kuzinduliwa, basi hata usikivu wake utakuwa umeboreshwa sana. Tunawapongeza sana TBC, wamejitahidi kwamba yani hata kufungua hivi vituo tumekuwa na ni mkakati mahususi ili wenzetu wanaoishi mipakani waweze kupata taarifa za Tanzania. Na kwenye jambo lolote jema hapakosekani changamoto. Kimoja tu ninachokiona ni kwamba tufikirie kwa miaka 10, 20, 30, 40 ijayo. Na kwa hiyo mitambo yetu labda tuangalie, je, itadumu kwa miaka hiyo na je itatosheleza, kwa sababu tunaangalia pia ongezeko la watu wanaosikiliza TBC. Lakini vile vile nadhani tufanye kama study au survey ya kuona je, Watanzania huku mpakani kweli wanasikiliza TBC, na kama wanasikiliza ni vipindi gani ambavyo tunaweza tukaboresha ili tuwavutie zaidi waweze kusikiliza. Na kwa pale Arusha nimeona ukarabati unaendelea vizuri. Nimeambiwa kwamba ukarabati utakamilika mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo ofisi za TBC zitakuwa pale na kutakuwa na studio nzuri sana tu ya kisasa. Lakini nadhani kwa siku zijazo tuangalie namna ya kupanua zile ofisi, kwa sababu bado napaona ni finyu. Kwa hiyo pale tutakapoweza kupata budget tuone namna ya kupanua zile ofisi kwa kufikiria miaka mingi ijayo.